Mchomolo amepata kura 296. Mheshimiwa Hamisi Rajab amepata kura 76. Mheshimiwa Shazili Mosha amepata kura 187. Mheshimiwa Jafari Mneke amepata kura 321. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba amepata kura 521. Mheshimiwa Walindi Yusuf Rashidi amepata kura 514. Kamati ya uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza pia Mheshimiwa Walindi Yusufu kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza Mheshimiwa Hawa Shabani Hamisi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na Mheshimiwa Jafari Saidi Mneke kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Hiyo ni kanda ya Kusini. Matokeo ya kanda ya kati. Kanda ya kati ilikuwa na wagombea wafuatao, wagombea 10 na wanatakiwa watatu. Kanda ya kati ilikuwa na Mheshimiwa Athmani Henku ambaye amepata kura 417. Mheshimiwa Dalfina Ngazija amepata kura 223. Mheshimiwa Dauda Hassan amepata kura 330. Mheshimiwa Hazila Mola amepata kura 176. Mheshimiwa Adija Seleman amepata kura 316. Mheshimiwa Mkomwa Hussein amepata kura 227. Mheshimiwa Salima Abeid amepata kura 50. Mheshimiwa Zanura Abdallah amepata kura 141. Mheshimiwa Paulo Masambi amepata kura 72 na Mheshimiwa Juma Shamte amepata kura 93. Kamati ya uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Athmani Henku kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza Mheshimiwa Dauda Hassan kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na inamtangaza Mheshimiwa Hadija Seleman kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kanda ya Magharibi. Kanda ya Magharibi ilikuwa na wagombea watano na nafasi zinazohitajika ni tatu na angalau mmoja mwanamke. Matokeo yapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Magdalena Sakaya amepata kura 424. Mheshimiwa Kapasha H. Kapasha amepata kura 452. Mheshimiwa Rehema Migila amepata kura 240. Mheshimiwa Thomas Malima amepata kura 439. Mheshimiwa Salma Dakota amepata kura 172. Kamati inamtangaza Mheshimiwa Magdalena Sakaya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza Mheshimiwa Kapasha H. Kapasha kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na inamtangaza Mheshimiwa Thomas Malima kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kanda ya mwisho ni kanda ya Pwani. Waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa, katika kanda ya Pwani kulikuwa na nafasi tano na angalau wanawake wawili na wagombea walikuwa 19 na matokeo yapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Abeid Mlapakolo amepata kura 361. Mheshimiwa Ridhiwani Kilala amepata kura 110. Mheshimiwa Abdul Kambaya amepata kura 513. Mheshimiwa Adui Kondo Seif amepata kura 108. Mheshimiwa Amina Mbonde amepata kura 82. Mheshimiwa Anna Lioba amepata kura 306. Mheshimiwa Bakari Mbezi amepata kura 55. Mheshimiwa Injinia Mohamed Ngulangwa amepata kura 113.
Mheshimiwa Fatuma Mohamed Salum amepata kura 50. Mheshimiwa Hamisi Chambuso amepata kura 41. Mheshimiwa Miraji Mtimbwiliko amepata kura 140. Mheshimiwa Ngwale Kinjeketile amepata kura 13. Mheshimiwa Pili Mfaume amepata kura 164. Mheshimiwa Rajab Salum Jumaa amepata kura 166. Mheshimiwa Salama Masud amepata kura 215. Mheshimiwa Saidi Marengu amepata kura 33. Mheshimiwa Zaina Dola amepata kura 140. Mheshimiwa Zainab Mndolwa amepata kura 374. Mheshimiwa Ngachoka Juma Haji amepata kura 50. Kamati ya uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Abdul Kambaya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza Mheshimiwa Zainab Mndolwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza Mheshimiwa Abeid Mlapakolo kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza Mheshimiwa Anna Lioba kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Na mwisho inamtangaza Mheshimiwa Salama Masud kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa, hayo ni matokeo ya uchaguzi wa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kutoka kanda 7 za Tanzania bara. Matokeo ya kanda 2 za Pemba na Unguja yalishatangazwa jana. Kwa hiyo wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kutoka Zanzibar wataungana na wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kutoka kwenye kanda za Tanzania bara. Waheshimiwa wajumbe, kamati ya uchaguzi inawashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao umeutoa katika kipindi chote cha uchaguzi, na inaomba radhi kwa mapungufu yote ambayo yatakuwa yamejitokeza kwa sababu sote ni wanadamu, na naamini Mheshimiwa Mwenyekiti atampa nafasi angalau dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi aweze kutoa neno la shukrani. Nawashukuruni sana na watakia kila la heri. Asanteni sana.
Haki, haki sawa kwa nani? Ilikuwa napenda, pamoja na kwamba nafasi haitoshi, wale wajumbe wetu wa Baraza Kuu wa Zanzibar na wao wakaja hapo mbele tuweze kuwa na safu kamili ya Baraza Kuu. Wakati wanakuja, nampa nafasi mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi aweze kutoa neno la shukurani. Wajumbe wa Baraza Kuu mliochaguliwa, awali ya yote naomba kuwapongeza kwa niaba ya uongozi wa chama kwa kuweza kupata dhamana hii. Lakini pili, nawapongeza zaidi wote walioshiriki na katika uchaguzi safari hii, wajumbe waliogombea, wachapakazi, majembe ya chama yalikuwa mengi, lakini lazima tuwe na watu 20 tu kutoka Zanzibar na watu 25, wanachama 25 kutoka bara. Kwa hiyo nawashukuru sana wote wale walioshiriki katika chaguzi hizi. Lakini zaidi napenda kwa niaba ya mkutano mkuu kumpongeza mjumbe wetu aliyopata kura nyingi sana, Mheshimiwa Mchele kutoka Sengerema. Alipoomba kura hapa, wajumbe wa Baraza Kuu wengine machozi yaliwatoka, na alipowaeleza namna alivyonipokea Sengerema, tukaenda kushiriki kwenye uchaguzi akiendesha gari yake. Mimi nilikuwa sijamuona kikamilifu. Nilipomuona kikamilifu na sikutegemea yale maraba aliyokuwa anayafanya kwenye gari kwamba huyu bwana ni mlemavu. Lakini zaidi ya hapo ametueleza kazi alizokuwa anazifanya na amezifanya.
Za kitaifa na za kimataifa. Tumepata jembe katika ujenzi wa chama chetu. Kwa niaba yenu nyote nawashukuru sana kwa kumpigia kura nyingi Mheshimiwa Mchele aingie katika Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Asanteni sana. Ndugu wajumbe, tulikuwa mmepitisha maazimio na nataka maazimio haya niyapitishe tena. Mmepitisha azimio kwamba wote waliokisaliti chama wachukuliwe hatua za kinidhamu, kuanzia katibu mkuu wa zamani Maalim Seif Sharif Hamad na wapambe wake wote wachukuliwe hatua za nidhamu za kufukuzwa chama. Sasa nataka nirudie, pana waandishi wa habari hapa, upande wa Zanzibar, wangapi wanaunga mkono azimio la kuliagiza Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liweze kuchukua hatua za kinidhamu za kuwafukuza wanachama wote ambao wamekisaliti chama wakiongozwa na Seif Sharif Hamad? Nyosheni mikono. Upande wa Wazanzibari, upande wa Zanzibar wanaopinga azimio la kuchukua hatua ya kuwachukulia hatua za kinidhamu waliokisaliti chama, Seif Sharif na genge lake, wangapi wanapinga? Wanyooshe mikono. Kuna mmoja amenyosha kwa haki, tunyoosha. Kama unapinga unyoshe. Huyu hapo anapinga swala hilo. Kati ya wajumbe walioko ndani ya Baraza Kuu, wajumbe kutoka Zanzibar 230 na ushei, mmoja kalipinga azimio hilo. Upande wa Tanzania bara, wangapi wanasema wanaliagiza Baraza Kuu lichukue hatua za kinidhamu za kumfukuza uwanachama Seif Sharif na genge lake ambaye wamekisaliti chama? Asante. Wanaopinga azimio hili kwamba Baraza Kuu, mkutano mkuu unaliagiza Baraza Kuu lichukue hatua za kuwaarifu Seif Sharif na genge lake kwamba wamechukuliwa hatua za kinidhamu za kufukuzwa chama, wanaopinga wanyooshe mikono. Naziona kama 10, 15. Kwa hiyo azimio hili limepita kwa zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa mkutano mkuu wa pande mbili za Muungano.